Guys, Kanyari huanga anapenda kuclout chase. Hebu sikiza hapa.
Si Betty Bayo aliniacha? Eh? Nasema si Betty Bayo aliniacha? Aliniacha. Alinidivorce. Akaenda kwa huyo mwanaume ambao ni mwenda wazimu. Kama angekuwa kwangu angekufia kwangu. I'm very sure angekufa. Kama angekuwa kwangu bado angekuwa hai. Kweli ama uongo? Lakini mimi hakushughulika na mimi. Aliniacha. Unaona content creator?
Watu wanasema Kanyari ni content creator. And to some extent hata mi naweza believe ni content creator because saa zingine vitu zingine huanga anasema kwa social media, huanga anajiuliza, ai, na huyu ni yeye anataka apatiwe watoto because amesema Tash ni kimwanaume sijui hivyo, na ujue hiyo kimwanaume ndio kinakuangalilia watoto saa hii. Perhaps you should know that. Unafaa ujue hivyo. Anyway, ladies and gentlemen, before tuanze, leo ni Tuesday sabasaba na nasikia polisi wamejaa Thika Super Highway, wamejaa kila mahali. Sijai jua mbona serikali huanga ina behave hivyo. Si uwache watu waenda wafanye maandamano, wakimaliza wataenda home. But serikali tu inataka fujo, imeblock mabarabara, imeanza kurusha tear gas. Hiyo ni upuzi. But wacha turudi to this particular story. Jina langu ni Tony na hapa ni Eve Media Kenya. How are you doing? Kanyari uka haha. Sijai elewa mbona Kanyari huanga anaongelelea Betty Bayo ni kama mnyama fulani. Kwanza ukiunganisha Kanyari
Tanaga na akol.
Watoto watarudi katika mikono.
Narĩ korwo auma na evident
You want
Narĩ korwo auma na evident handũ anandũmĩra ngiri kĩbaũ nyitanyita atĩ nda.
Betty Bayo alifanyanga video nyingi sana akionyeshana venye Kanyari hakuwahi mtumia pesa, hakuwahi fanya kitu na hakufanya sijui kitu yoyote. But niko tu na swali. Okay. Betty Bayo muliachana na Kanyari. Kanyari ako na watoto wako. Chochote alikuwa anafanya, Kanyari alikuwa anakulipia nyumba because ni ya watoto. Analipa school fees juu ni ya watoto. But Betty Bayo na yeye pia alikuwa anataka apatiwe pesa na ex boyfriend. We ushaisikia mahali ex boyfriend anakupatia hata dururu? Unajua wanaume venye wanaachanisha watoto na wanapotea mbio. But Kanyari hakuachanisha watoto wake, that is one for sure. But alikuwa na dharau Betty Bayo, hiyo ni kitu naweza confirm. Kanyari alikuwa na dharau Betty Bayo, but alikuwa anapenda watoto wake na Betty Bayo. Those are two different things. Kuna mtu anajiuliza hiyo itawezekanaje? Inawezekana because unajua ex yako, ex girlfriend yako alienda akaoa jamaa mwingine, hakutaki. Kuna hiyo mauchungu, so unaweza mchukia juu ya hiyo, but huwezi chukia watoto wako. Na ndio huanga inafanya Kanyari akae mwenda wazimu saa zingine because anaongeleleanga hii mambo. But familia ya Kanyari nao wanasema ni kama mashaitani. Nakumbukanga kuna video niliwachezea jana ambayo mama ya Kanyari aliambia Betty Bayo that watamtusi, watamuaibisha hadi VP huko kwa barabara zitakuwa zikisema hatutaki mtu kaa Betty Bayo. Walisema watamnukisha mbaya kila mahali. And I was like, hii familia ni kaa iko na mademons. Wacha niwachezee another video ya brother ya Kanyari.
Kũhe we na
Watoto Kutakwendaje? Bwana asifiwe. Zaidi ya yote, tumefurahi sana kufika mahali hapa, tuko hapa tunaweza tunalia. Bwana asifiwe. Na ninafurahia kwamba sababu watoto watarudi, because hata mimi nilikuwa najiuliza
Unafurahia kifo ya mtu because watoto watarudi. Huu ni brother ya Kanyari wakati aliongeanga mbaya kuhusu Betty Bayo. Akasema sasa wamefurahia because Betty Bayo amekufa na watapatiwa watoto. Kahaha. Wewe brother ya Kanyari, nyinyi mnakuwa tu masaitani.
Ya kwamba utafanyaje co-parenting na mwanaume mwenzako. Najua it is very hard because sasa ile ilikuwa super glue. Bwana ni sasa imeondoka. Sasa you cannot co-parent na mwanaume mwenzako. Bwana asifiwe. Kwa
Unaona huyu Tash Gitau anadharau. Tash naye huanga anacheza kitu tunaitanga long game. Because hii napatia Tash because Tash hapa amefanya genius. Amekwamilia side moja ya kisiasa ambayo ni UDA. Najua haitawafurahisha because ni UDA, but let us look it deeper. Ametumia hii opportunity kuingia kwa siasa. Ameanza kufanyia William Samoei Ruto campaign. Ameenda pale Karau akasupport candidate ambaye alikuwa anasupportiwa na UDA. Anaitwa Moshina Master, sijui Moshaina Master, something to do with that. So ameenda pale akafanya campaign. But at the end of the day atapatiwa pesa because ya kufanyia campaign. Na hii pesa itafanya huyu jamaa aanze kufunguka macho because ameanza kujifanyia kazi. Mli complain, "Oh, jamaa hana kazi, anashinda kwa nyumba." Yeye ni chiwawa, ukaha chiwawa. Yeye ni chiwawa. But ameweza kutoa hiyo perception because ameingia kwa kazi. Hata kama ni ile side ambao nyinyi hamuisupport, but at least atakuwa akipata kadoo fulani. You know, Ngaruiya Junior hata akiwa mjinga na mtiaji na kuwa hananga akili, at least anajuanga ile side ana support inampatia kakitu, because maybe hii side nyingine haiwezi mpatia kakitu. So wacha hawa watu wajinga waende wachukue hizo pesa za serikali, wacha wafanye nao kitu, because sisi tumekataa kuwapatia kazi, tumekosa kuwasupport. It is what it is. Saa zingine huanga tunaleta chuki, unaongeza chuki, unaleta mavitu zako, unasema wewe unachukia huyu mtu. I know. But saa zingine ni vizuri kutumia logic kidogo. Okay, tunachukia hiyo chama but kuna mtu ambaye ametake advantage. Hapo ndipo huanga anapata unga. Watu kaa akina Karen Nyamu hata wakiwa wajinga, wanajuanga ile chama wanasupport ndio imeweza kuwa nominate ikawapeleka parliament. Hata kaa ni chama mbaya iko na mtu mbaya ambaye huanga hatupendi, wao wametumia hiyo ujanja kupata kapesa. You know, ukitumia ujanja yako we, bora yako tu unapata pesa ya kulisha familia yako. Just know you are wise. You know, sisi wa Afrika tunachukiananga sana because ya siasa. Kabisa, tunachukiana kabisa because ya siasa. But hawa wanasiasa wanatutumia sisi zote. Either ukuwe kwa serikali ama uko kwa serikali, bado wanatutumia. So for me, I give it a genius. Nimeona pia Tash Gitau mahali walikuwa harambee na Oscar Sudi. Ukishakuwa best ya Oscar Sudi na ujue kufanya mambo 1 2 1 2 1 2 hapa, hutawahi lala njaa. That is the thing. Najua hupendi Oscar Sudi, but do you know ukienda kutembea huko kwa Kapseret kwa Oscar Sudi, hey! Ah, se wanapenda Oscar Sudi mbaya, wanampenda sana. Chuki isitufunge macho. Isitufunge macho.